Tunaambia president ambaye hakuchaguliwa na Wakenya William Ruto kwamba mimi ni mtu wa one term.
Karibu ulikuwa umepotea, karibu sana. Yaani
You cannot pay
Koro kichake kwa kendo. Koro kichake kwa sawa.
Kwa one time una support nani president?
Bwana, mwache Luka ongee bwana.
one term.
Mwache Luka ongee.
President wangu anaitwa Honorable Rigathi Gachagua.
Mwache aongee.
Oya, wacha watu wa digrii wangapi?
Wacha nikwambie kitu moja.
Nani
Hakuna kitu ya uji, naweza jinunulia uji.
hawezi
Mimi ambia Mosi anyamaze.
Ongea, ongea Luke, ongea.
nyiona wane
Omosi hawa.
Aya, wacha niongee. Wacha nikwambie Rigathi Gachagua is a truthful man.
ngaonyo ni nyuka kawuono yawa.
Sisi tunapenda kwamba wacha nikuambie kitu moja.
Jo tutam ok ukuongo nyiewo mbele.
Kama kuna mtu ambaye anaweza kuwa rais mwenye watu wanasemanga Rigathi Gachagua ni mkabila, hiyo ni uongo.
We nani? Chukua vitu zako.
Rigathi Gachagua ni mtu ambaye tayari ako na mali yake, hawezi kuja kuibia Wakenya,
Kabisa.
Jakuo kachieth nokwalo Gachagua alikuwa alibia
na ni mtu msomi, amesomea university.
Oda Omosi, Omosi. Omosi hawa.
Wacha mdanganye, wacha mdanganye.
Mwache aongee.
Wacha mdanganye.
Gachagua ni mtu amesoma University of Nairobi kama mimi, ni mtu ambaye ni mwerevu sana.
Kabisa.
Kabisa.
Muluku
Comrades are always right.
Yeah.
And when comrade is wrong,
Biro ketho na ohala Omosi.
Refer to rule number 1.
refer to exactly.
We say yes.
When
Bwana.
Wewe comrade wapi wewe?
Odenyo mar tho to niko
whoever sleeps with an itchy anus, whoever sleeps with an itchy anus must wake up with smelly fingers.
Tuleta madigrii hapa. Yes. Yes. Wewe. That is a word of a comrade.
That is Ruto. What I'm saying is that this country is on a fall, is on a downward trend, and it's only Rigathi Gachagua that can fix this country.
Forex.
Right, bro.
I'm not Kikuyu.
Ng'ama osomo odenyo kachieth.
I'm not voting people because of their tribe.
Kara kwaye 100 omiyi wa.
Nipatie.
Omiyi.
Wewe buda, pesa yangu ni 100. Oh, mimi nimeandikwa kazi, wewe ni wa TikTok. Nasema hivi, nikimalizia kwa maneno ya Rigathi Gachagua. Mimi wacha nikwambie kuna kitu ambayo inaitwa charity begins at home.
Dire ujogo chien joka.
Lazima kwanza upende kabila yako. Hata Raila Amolo Odinga anatupenda kama Wajaluo.
Mm.
Mimi haimaanishi kwamba ati mimi nachukia Raila Odinga. Napenda Raila Odinga na maisha yangu. Lakini kura ya 2027 rais mtarajiwa ni Rigathi Gachagua.
Ah.
Asante, asante. Wacha niongelee mada ya Wahindi.
Asante, asante.
Luku yako mera.
Mimi leo Majoni amesoma hii, huwa ana pesa, nimeresign. Ukweli uongo?
Umeniweza nimeona.
Kwa sababu Wahindi wananilipa pesa kidogo, 150,000 ni nini?
Besi nyanya. Besi nyanya.
Wewe pesa kidogo sana bwana.
Mimi niko na degree 3, alafu unanipatia 150,000. That is pocket change. Mimi nafanya kazi Furniture Palace na nawaambia Muhindi ambaye anaitwa Honorable former CEO Rahul Arya, nimepatia kesi yangu Babu Owino. Jaisha Rahul Arya, tutapatana kotini. Mimi siwezi fanya kazi miaka 3 alafu unipatie 650,000. Nataka milioni 5.
Kabisa.
Kabisa.
A comrade is right.
Bwana tu afanye kazi yake bwana.
Wacha niwaambie, kama wewe ni mtu umesoma, kama mimi bado ni mwalimu,
Hii ni madigrii.
Utakuwa jobless sana.
nimeacha hii kazi sasa naenda kuwa mwalimu
Naona mali umeelekea.
Degrees.
kwa sababu niko na degree. Mimi si kama Omosh wana hawa.
Usiendelee na hii degree yenu hii.
Anataka hizo factory amenyimwa, bwana Spika. Hata huyu Nuru Okanga sienda apewe hata factory moja run kama kuna uwezo. Hana uwezo, bwana Spika. Kwa hivyo Wahindi kama wako na uwezo, bwana Spika, waje wakuje Kenya tupate kazi. Tuache kukaakaa hapa, bwana Spika, kama watu wamengetengete hapa, bwana Spika. So mi naambia Wahindi wenzangu, congratulations again. Nyinyi ni watu muhimu sana sababu Mumeandika Wakenya wengi sana bwana Spika. Mada ya pili bwana Spika, mtu anauliza hapa eti nani atatoa William Samoei Ruto? William Samoei Ruto anaenda nyumbani na Matiang'i anampeleka nyumbani bwana Spika. Sisi tumejipanga bwana Spika, na huyu Dr. Matiang'i huyu tu ndio nyuki bwana Spika.
Order, order, order. Kuna point of information pale.
What do you want to inform me?
Member on the floor, asante sana kwa kuongea. Yenye tunasema kwa Wahindi ni kuwa encourage ili waongeze wage kwa wafanyikazi.
Ulisikia kenye ndugu yangu alisema?
Eh?
Ulisikia Mada Nuru venye alisema?
But amesema ameuliza simple question ya kwamba unataka Wahindi waongeze hiyo wage. Na wale wenye Waluhya wako ama Wakikuyu, Wajaluo wenzako wenye wamekuandika hawaongezi.
Hawaongezi. Mluya atakuongezaje? Muhindi atakuongezaje?
So unataka kuanzia wapi? That's the question I'm asking.
Eh? Sasa bwana Spika, mimi naambia William Samoei Ruto bwana Spika, sisi timu Matiang'i tumejipanga. Watu wanakuambia tutam na kwa ground ni mbaya. Watu 10 tu kwa watu 10, mmoja tu ndiye anasema tutam. Kama hapa tukisanya watu 10 10, mmoja mmoja tu ndiye anasema tutam, wengine wote wanasema one term bwana Spika. So William Samoei Ruto, ground ni mbaya. Na mimi naambia Mheshimiwa Matiang'i, sisi kama Kisii, you are our kingpin. Mahali utatuambia ndio tutaenda hapo. Kama sasa hivi bwana Spika, Matiang'i amesema ODM ni tawe Kisii.
Na kura bilioni 2.
Sisi ni nani tutake ODM bwana Spika? Matiang'i amesema hakuna kitu kama ODM, anataka kuona Kisii.
Mnyang'anye mic. Wewe koro wale.
Mimi ni nani nipinge?
Malize watu wa degree waongee.
Mimi naambia watu wa Kisii, Matiang'i saa hii amesema ODM tawe Kisii. Nijaribu kuona Mkisii na ODM. Nitakukujia kutoka Nairobi, haki ya Mungu nikukimbize kama baiskeli. Thank you very much.
Endea Simba Arati.
Sasa wewe unaweza.
Kura. Hatutaki kuona tena viongozi wabaya kama Gachagua kuingia kwa ofisi. Nikiingia kwa mada, Bwana Speaker, I want to talk about the employability by the Indians in Kenya. Mr. Speaker, this one nina blame Mutua na Atwoli Tumbo Round. Hiyo ni kazi yake, kwa sababu Wakenya we deserve better payment. Actually, ukienda any person mwenye hako na HR skills atakwambia ile salary unapea mfanyikazi inafaa itokane na profit, na uwezi niambia ati muhindi anafanya hapa kazi na anapata profit ya chini, alafu mtu anakuja hapa anasema ati kama Mkenya anakutesa na muhindi anakulipa vizuri, mbona usicomplain kwa Wakenya? Hapana, Bwana Spika. Spika, sheria haibagui we unatoka uko kwa kiwango gani. So long as you're my employer, I deserve better payment, and as an employer, you deserve better skills and production from my end. Nikiingia kwa mada ya pili ya HELB ambayo nilileta hapa, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I'm a beneficiary of HELB due to backgrounds that I'm from. But I don't like the way comrades are suffering in the system. Currently, unapata lecturers are on strike. This is what will happen in the next 3 to 5 years. You see, if we have a clock in a system of education, inamaanisha ile wakati au students watataka internship, kuna other students watakuwa wamefanya KCSE already, watakuwa kwa system. Therefore, serikali, hata wewe Bwana Ruto, you are my president and I really respect you, but this one inakutouch. Sababu gani? Au comrades ni watoto ya Wakenya na 6800 for a semester ni kidogo because inapeanangwa 13,000 hiyo upkeep, alafu mnaigawa mara mbili 6800. Hakuna nyumba ya comrade ambayo inalipwa 1000. Nyumba ile cheap kidogo, Mr. Speaker, ni 25 na haina choo. Tafadhali ongezeni pesa ya HELB na inafaa ikuwe instant. Mtu akiapply leo, kesho ako na pesa, ndio maisha iweze kuwa mzuri kwa comrade. Hakuna venye comrade atalala njaa na anafanya engineering. Engineering si kitu ya kufanya ukunywa maji. Asante sana.